Kuja mjini, tuulize sisi ambao kidogo tupo mjini muda mrefu. Mzee wa commercial ni nani? Tutakwambia hili tutakuchana tu vizuri kwa baba huyu mzee huyu, wewe mwache kama alivyo, ni master.
Ehe. Mm.
Mpe taarifa.
Kazi yake inaitwa Zigo na hii ni remix version ameifanya na Diamond Platnumz, na hii kazi imetoka zaidi ya miaka 7 iliyopita. Ni muda kidogo tangu tumeisikia hii kazi na ilifanya vizuri kweli kweli. Na mimi nimefanikiwa kusikiliza baadhi ya taarifa kutoka kwa AY ambazo leo nilikuwa nimekaa nikazifikiria.
Mm.
Muda umeenda, lakini nikasema bro alikuwa professional sana kwa kipindi kile kufanya ambayo aliyafanya ili kukamilisha collab kwa nafasi yake na vitu vingine kama hivyo. Aisee, alitumia busara sana, maana mambo mengi ambayo yalitumika kuikamilisha Zigo ndio ambayo sasa hivi naona vijana wanayafanya. AY, kama na kumbukumbu nzuri, kwanza mambo vipi brother?
Fresh niambie.
Mzuka sana.
Ah, niko sawa.
Long time no see.
Nipo. Hatujaonana kweli.
Nakubali. Na leo bana umekuja siku nzuri, ni birthday ya bibi hapo pembeni, Didi.
Yeah. Ala. Happy birthday.
Thank you. Na nimemkumbusha Zigo miaka 7 iliyopita. Niambia Morogoro tulikuwa tushikani huko, sababu mimi mara mwisho kuonana naye ni Morogoro miaka 7 iliyopita.
Yeah. Sio mchezo.
Du.
Yaani ndo tunaonana tena hapa, namkumbusha nasema kitambo sana.
Kweli.
Yeah, kabisa kabisa.
Kweli. Mimi nimeipiga hii kazi kwa sababu ya namna ambavyo au njia ulizotumia kuikamilisha.
Ni muda.
Okay.
Nakumbuka uliniambia kwamba ulicheki management ya Diamond na sio msanii mwenyewe, wakati ulikuwa na access ya kumcheki msanii moja kwa moja, na ni kipindi ambacho pia kwa miaka hiyo watu walikuwa wanafanya kazi zile kishikaji sana, kupigiana simu moja in one call away. Nataka nijue kwa nini unazingatia sana vitu kama hivi kwenye kufanya kazi zako, na kwa nini pia ulifanya hivyo kwa Diamond ambao ulikuwa na mudu kumpigia simu.
Mimi nafanya hivyo kwa watu wote ambao wana management pia. Cha kwanza. Cha pili ni kwamba yani ilikuwa rahisi mimi niende kwa Diamond moja kwa moja kwanza. Cha kwanza, mara ya kwanza, kwa sababu manager Diamond ni mtu ambaye mimi ndio nimemuingiza kwenye industry ambaye ni Salam.
Kweli, kweli.
Na Salam baadaye akasema, ah bwana, unanifuata mimi tena? Lakini nikamwambia no, huwezi kuruka kichwa. Yaani mwenge uruki kijiji, si unajua?
Ni kweli.
Ah, basi baada hapo ikabidi nianze nifanye naye nani? Nifanyaje? Nimwambie mwenyewe tu. Sasa naye mwenyewe akawa na mashaka, unajua ngoma imeshalia. Akasema sasa mimi nikiingia humu nikiharibu itakuwaje?
Kweli, kweli.
Akawa mpaka anajitania mwenyewe sema, unajua ubongo alivyo. Sasa udomo naye kaja kaingia tu.
Eh.
Si unajua anapoongea yule.
Ndio.
Ndio.
Alafu by the way, first cut ambayo tuliifanya ilikuwa ni hapa hapa. Hapa Amibi alikuwa na studio hapa. Hapa
Kipindi bado na
Hapa hapa
hapa time.
studio hapa.
ofisini hapa.
Beats.
Yeah, hapa.
Mm.
Yeah, tulifanya mara kwanza lakini tukaona haijakaa sawa. Kwa hiyo ndo nikabook video kabla ya audio hatujarekodi.
Mm.
Kwa hiyo tulivyoenda SA tukanunua studio, ile mobile studio.
Mm.
Kwa hiyo baada hapo tukarekodi. Kama ukiangalia hata kwenye YouTube utaona tulikuwa tunarekodi kama tuko chumbani hivi.
Yeah.
Yeah, ndo tuliporekodi sasa pale.
Nice.
Yeah. Lakini tukirudi kwenye point ni kwamba unaweza kuwa unamjua mtu lakini sometimes ni vizuri kuwashirikisha watu wake ili muwe katika same page. Yeah. Sio kwamba huwezi kumwambia mtu but ni vizuri kufanya hivyo.
Very nice. Very nice.
Yeah.
Na nimejaribu kufuatilia leo AY, nimegundua kwamba mafanikio yako wewe yana utofauti sana na watu wengi wengi sana, kwa sababu sijawahi kuona niligundua sehemu moja tu ndo nikasema labda inawezekana ikawa ndo point ya mimi kuuliza. Kama nimeshawahi kusikia skendo ya AY ana date na mtu maarufu, basi ni anaitwa Amani dada yule kutoka Kenya, kama nimewahi kusikia skendo. Nje ya hapo ndo kama nimesema kama nimeshawahi kusikia ni skendo.
Sasa hiyo ni skendo ni? Unajua maana skendo kwa?
Kwa kama ni kweli wewe una prove.
Yaani leo unakutana na mtu anakuhoji.
Sitaki unihoji na sitaki nizungumze vitu ambavyo vitakuwa vitakutoa kwenye nani au vitafanya na mzemo zangu.
Anakuzingua. Anakuzingua.
Ni kweli, sitaki wewe ni kweli. Kama ni kweli sema wewe. Kama tulikuwa tunajazana pia useme wewe. Ni Amani pekee. Lakini sijawahi kusikia star mwingine yeyote wa kike ambaye amezungumzwa kwamba ana mahusiano na AY. Hii ina maana kwamba career yako wewe ilikuwa inapita tu, unafanya mziki na vitu vingine kama hivyo. Haukuwahi kuona umuhimu, maana tunaambiwa ili vitu viende lazima utafute backup yani. Haukuwahi kuona umuhimu yani kama hivyo, unajua ugaigai, bebe kama hizo nini, yani vurugu.
Backup ya nini labda kwa?
Magazeti yaandike, habari zisemwe.
Magazeti yaandike na habari zisemwe.
Tuishi nao.
Tuna huka tofauti unajua.
Mm.
Sasa kwa upande wangu mimi kuna baadhi ya vitu lazima mipaka izingatiwe.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu havitoki nje. Sijui kama unaelewa. Yeah, na I think hii kitu ilianzia zamani kwa sababu marehemu mamangu alikuwa ananizingatia sana kwenye career yangu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kunyosha sana maelezo.
Ah.
Umeelewa eh? Nadhani baada hapo nikazoea tu kuwa kuna kitu cha kutoka nje, kuna kitu hakitaki kutoka nje. Unaona? Na mimi ni binadamu kama binadamu mwingine, una date, unafanya nini? Umeelewa? Lakini unaangalia ni na mtu wa aina gani una date naye.
Kweli.
You know? Yeah, so kama yule amani na upendo ilivyotokea basi.
Ndio.
Basi amani na upendo kwa namna ambavyo ilivyotokea.
Na yenyewe ilijulikana baadaye sana pia. Yaani mwanzo ilikuwa inaelea tu.
So kama yeah, of course, yeah. Lakini wakati mimi nakuja kusikia zile skendo, sorry brother,
Yeah.
Story.
Sio skendo bana.
Unasikia ile habari. Sema wakati unasikia ile habari.
ile habari.
Mimi nikisikia skendo nasikia kama taarifa mbaya hivi.
Sawa, habari. Sawa. Na wakati nasikia ile habari kwa sababu zilikuwa zinazungumzwa lakini watu hawa-approve.
Lakini mara nyingi waga sipendi kumuongelea mtu ambaye kwanza ameshaolewa na maisha yake.
Sawa. Sawa, sawa, pole.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa nasikia nikaambiwa kwamba ilifikia hatua pande zote mbili za familia wakawa wanawajua. Yaani ilikuwa ni kama anytime ndoa na vitu vingine kama vinaweza vikatokea, kwa sababu jamaa alikuwa ananiambia tayari washamuona engagement tayari.
Yalishaongelewa mengi sana wakati ule, lakini sitaki kuongelea hizo nani. Samahani lakini.
Hamna neno.
Yeah, kwa sababu you know sometimes najua watu wana, you know why I'm very very careful about it, kwa sababu media nyingi online sasa
It's okay.
Yeah, online media.
wanapoenda kukota naanza kubandika story ya mimi tena na mtu ambaye sasa hivi ana maisha yake mengine, mimi na maisha yangu.
Kichwa cha habari.
Yes.
Kichwa cha habari.
I don't think kama ni good idea. Hata nyewe wenyewe nitaomba hivyo tu.
Yeah.
Sawa.
Mimi zee kama zee, mwanaharakati, tunaitana mwanaharakati.
Mwanaharakati. Huyu anaitwa mwanaharakati.
Nipe 5.
Mwanaraka.
Huyu anaitwa
Jina jipya hilo.
Anaitwa
mwanaharakati.
Na mimi huyu kwangu ni
mwanaharakati huyu.
Inabidi
mwanaharakati.
Huyu na bwana Bafuji.
tulizingatie.
Na Bafuji. Ndio, ndio.
AY, katika watu ambao tunaweza tukasema siku zote umekuwa ni mfano wa kuigwa labda kwa watu wasiofahamu, lakini kwa watu kama sisi ambao tumefuatilia muziki kwa muda mrefu, una vingi ambavyo umevifanya ambavyo kwamba nataka niwe kama AY, au mbona AY ishawahi kufanya hivi, uthubutu wako uliofanya kama toka kipindi kile tunaona unatoka unaenda kufanya collab na watu wa Uganda, kwenda kufanya production, kufanya videos za Kenya kama vile umefahamu, ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah.
Wewe kama wewe, mimi huwa nina imani kubwa sana una umasta ndani yako, umefahamu, kwa kufanya vitu mbalimbali vizuri. Lakini huwa wakati mwingine huwa nakaa najiuliza, ilikuwaje pamoja na umasta wako ukaona unafaa kuwa na mtu kama Sallam? Kwa sababu Sallam, au uligundua nini kwa Sallam? Kwa sababu ulikuwa una ukaribu kitambo, tunakumbuka MJ kipindi kile, lakini uliza, umeona nini kwa Sallam?
Yeah. Even before nilikuwa namfahamu Sallam miaka mingi sana nyuma.
Ndio.
Okay, tulikuwa tunahang naye kama anavyosema kwa Marco.
Mm.
Ikija tunasikia Ambwene kashakuja na mwarabu wake. Sasa hawamjui.
Ndio. Ndio.
Yeah, lakini jinsi ambavyo nilivyokuwa na hang sana na Sallam, nilikuwa namuona yuko aggressive sana. Kwa sababu yeye alikuwa na deal na magari, biashara za magari. Kwa hiyo zile maongezi yake ya simu yale, jinsi anavyo demand, jinsi anavyofuatilia nini. Alafu pia Sallam mkumbuke kama alikuwa gana rap long time.
Ndio.
Alikuwa yeye ni rapper.
Alikuwa ndo vinara wa Morogoro back in the days, miaka ya 96 7 huko.
Mm.
95 6 7 huko ya.
Mm.
Yaani kina Sallam alikuwa anaitwa Watukutu.
Watukutu.
Okay.
Walikuwa wanashindana kwanza unit, sijui GWM, sijui na nani.
Mm.
Na Sallam yupo.
Mm.
Walikuwa na kundi lao yeye na jamaa mwingine anaitwa Swedi na Memory Kisheze.
Ah, si mchezo.
Mm.
Na mwingine anaitwa Puzo.
Mm.
Puzo.
Puzo Lee.
Si mchezo.
Yeah. So kwa hiyo alikuwa tayari ana elements za muziki. Kwa hiyo the way ambavyo alivyokuwa, jinsi unavyohang, unajua unavyohang na washikaji, kila mtu anaona karakta yake. Nikamwona lakini nikasema huyu I think tunahitaji mtu aggressive kwenye muziki. Maana nikiangalia watu ambao ni managers wengi ambao wakati ule walikuwepo, walikuwa ni managers lakini so aggressive.
Mm.
Yaani akwambia hela fulani hela fulani, akikwambia fanya hivi ni hivi, akikuletea technical rider Technical rider ni yale mahitaji ya msanii. Nataka towels 5, nataka maji ya moto sijui mangapi, nataka hichi mic ngapi, ABCD. Kama kikikosekana kimoja lazima kipatikane. You know? So mimi nikaona kabisa huyu ana deserve kuingia kwenye industry. Kwa hiyo ndio baada ya hapo tukawa kamconvince akakubali. Na mmeona jinsi ambavyo impact yake kwenye industry ilivyotokea. Mwanzo wengi walikuwa hawamuelewi kwa sababu Salam ni kwamba kama umjui kwanza utamchukia tu.
Kwa nini?
Sababu yeye yuko black ni black, white ni white.
Hajui kucheza cheza.
Ukizingua chezi chezi wala kupepesei macho. Akikwambia hichi umezingua, umezingua. Yeye mwenyewe akizingua anaomba msamaha saa hiyo hiyo. Yeah, so wabongo mara nyingi hawapendi kuambiwaga ukweli moja kwa moja. You know, so lakini baadaye watu wakaenda wakamuelewa. Unaona? Kwa hiyo hata kaza alianza na D wakati ule, I think sijui kazi ya kwanza sijui ya pili, wakati bwana jamaa akasema, "Oya, nakurudishia mwarabu wako."
Tumeshindwana.
Diamond akaona hapana, huyu atanitoa roho. Mbona mbishi hivi?
Mapema sana.
Ikapita pita siku hivi, ikapita miaka si miwili si mitatu, akamwambia bwana mimi namtaka mwarabu wangu tena.
Akaona umuhimu wake tena.
Uko unanitanie.
Da.
Yeah.
Bana, so
Okay, sawa.
So iko hiyo, yeah.
mchezo.
Tumewahi kupiga story hapa na Daxo kwenye Tano Kuntu za hapa hapa Times FM ndani ya Maisha Remix.
Ndio.
Akasema kwamba AY ni miongoni mwa wasanii ambao wanasaidia sana wasanii wengine, lakini si mtu wa kuwa proud, yani kujiproud nje hivyo, yani huwezi kujua yuko low key.
Ndio. Ndio, ndio.
Yes. Sasa natamani ushare na sisi hapa, yani kipi huwa kinakusukuma kusaidia watu? Kwa sababu kwa jinsi ulivyoongea ulikiona kitu kwa Salam. Je, hawa wengine huwa unawasaidiaga kwa kuona kitu ndani yao au unasaidia kwa sababu they come like, yo bro, unajua mimi najua?
Ah, okay. Mara nyingi nikionaga, yani wewe unaweza kuwa unacheza na simu yako, kuna kitu mimi nakiona kabisa naweza kukifanya. Alafu wewe unakuona kabisa huwezi kukifanya. Yaani waga nashindwa kujikausha. Sijui kama naelewa, eh?
Huwezi kuvunga.
Kwa hiyo mara nyingi ninatokea kwenye situation kama hizo.
Okay.
Kuna watu wengine wana disappoint. Wana disappoint kiasi kwamba unashindwa hata kusaidia watu wengine, lakini inafika time kwa sababu nature yako huko hivyo. Utaenda utakasirika, utasema stuck stuck stuck, itafika time utarudi tena hivyo hivyo. You know. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nasaidiwa na watu pia, you know. Na jinsi ambavyo unavyosema ukimsaidia mtu wewe msaidie, tembea. Akienda kusema sawa, sipoenda kusema sawa, lakini as long as umesha put your 2 cents katika kama ni career yake au issue gani yake. Lakini nategemea kwa sababu huwezi kusaidia kila mtu.
Yeah.
Sawa sawa.
Unajua watu ni wengi na siku hizi kumekuwa na vitu vingi sana vya mieusho yani, unajua. Na wale watu unaweza kuta ni wachache wa mieusho ndio wanaharibia wale wengi.
Sawa sawa.
Yes.
You know? Yaani kama unakuta mtu hata anakupigia simu anakuambia bana mimi ni fulani, msanii fulani na shida fulani. Sasa hizi tushapigwaga sana hizo. Unakuja kufind out, unakutana naye bana, ulisort mambo yako. Mambo gani?
Shasahau.
Mimi nimekutumia mawe wewe. Ah, kumbe umemtumia Juma sijui wapi huko Geita huko katulia zake.
Kumbe mtu tofauti.
Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinafanya unakuwa unashindwa kusogea. Lakini inapotokea nafasi unasaidia
Ndio.
Okay.
kama una uwezo wa kusaidia hicho kitu.
Leo unajua nimemtazama Ambwene nikakumbuka kuna kipindi muonekano kama huu wa AY akiwa hivi akichana hivyo vizuri, anafanana na marehemu Dr. Magufuli alivyokuwa kijana mdogo.
Yaani unanifananisha?
Ile picha ile. Unaikumbuka ile picha?
Ah, ile picha yangu ya zamani pia.
Ehe.
But by the way, mimi ile picha hiyo ni MX mwe ule.
Aleta ukorofi.
MX alichukua picha yangu ya zamani. Akaiangalia ndo akaiunganisha. Nakumbuka hata Ikulu mawasiliano aliweka ile picha.
Ndio.
Waliweka pia.
Anyways, lakini sio sasa hivi bana.
Ulivyoiona lakini ulivyoiona wewe sasa nataka nione ile reaction ya AY mara.
Mimi niliona kabla haijawekwa sehemu yoyote, kwa hiyo Sababu Michael niko naye muda wote. Vitiangalie hivi. Ah, basi bwana, hiyo kaona unataka kufanya.
Ndio. Ndio.
Na yeye mwenyewe na picha zake nyingi tu, subiri.
Kwamba bomu ni bomu tu.
Iko siku yake.
Yaani sijamwacha.
Lazima lile goli ulikomboe.
Yeah.
Tulikuwa tunazungumza juzi hapa na baadhi ya vitu ambavyo vimefanywa na watu katika kiwanda chetu kwenye sanaa.
Sawa sawa.
Tukasema nadhani kuna haja, maana tukiangalia juzi watu ambao wana deal na serikali ya New York pale, mamea na baadhi ya watu wanaanzisha mchakato wa kuangalia kama kuna uwezekano New York ipatikane siku maalum kwa ajili ya kuenzi sanaa na kitu ambacho amefanya Jay-Z kwenye jamii yao pale.
Ndio. Industry.
Itakuwa ni Disemba 4 kama itapita, na ni siku ambayo amezaliwa Jay-Z.
Alizaliwa.
Nikasema nikikaa na mtu kama AY nitaomba tujadili hili kibongobongo, unalionaje? Maana kuna vitu vingi vinapita. AY ushafanya vitu, Professor J ashafanya vitu, watu wamefanya vitu, hata kina marehemu Shaban Robert, lakini hatuoni kama kuna siku maalum za kuenzi mchango wa kitu ambacho wao wamefanya.
Okay. Kwa haraka haraka mimi ninavyoona ni kwamba unajua kule, unajua hata kuna Davido Day, eh?
Ndio.
Yes.
Atlanta.
Ndio?
Atlanta, yeah, of course, yeah.
Yaani ziko nyingi hizo. Kuna mitaa, kuna nini. Lakini kumbuka kitu kimoja, ile ni United States. Zile ni nchi zimeunganika. Ni kama Afrika ilivyo. Kwa unavyoongelea New York ni sasa unaongelea Tanzania.
Ndio.
Imeamua swala la Jay-Z. Wale nani, kwa sababu wale wana ni governor wa New York ni ana control New York, wana masheria ya New York.
Ndio.
Sheria za New York, unaweza kukuta New York wamepitisha bangi, lakini ukienda let's say Chicago hajapitisha, for example tu.
Chicago labda.
Yeah. Au ukienda Kansas kule sijui wana sheria gani, sehemu fulani haina sheria hizo. Lakini kwa upande wetu sisi system yetu iko tofauti.
Ndio.
Sisi ni kwamba wakitokea maamuzi ni basi maamuzi ya kinchi. I don't know kama kuna maamuzi ya kimkoa maybe, I don't know. Yanaweza kufanyika kimkoa, lakini nahisi kama huku maamuzi kama hayo kama ya ndio kama hizo, kuna Karume Day, kuna nini, ni nchi nzima inafanya. Yeah, so kwa upande huku labda itakuwa ni maamuzi sasa ya kinchi, sio ya jinsi ambavyo states wanavyofanya wao. Yeah, mimi ninavyohisi hivyo.
Kwa hiyo uzito, mimi nimekuelewa sana.
I think huku uzito wake utakuwa mkubwa zaidi, kwa hiyo yeah.
Nimekuelewa sana. Inabidi tukae tutulie, watu waangalie tunatokaje yani.
Kwa sababu hata pia kuna viongozi wakubwa wameondoka lakini hawana siku.
Naona siku kweli sija kuona siku ya marehemu Sokoine au kama nimesahau Mandago.
Yeah. True.
Hata marehemu Mkapa pia.
Hata marehemu Mkapa.
You know, so
Tulizungumza juzi mtu kama marehemu Mzee Mkapa.
Juzi.
inawezekana vitakuja kufuata hivyo vitu, lakini uzito wa kutengeneza kitu kama hicho ni tofauti na kule jinsi ambao wanafanya wao. Yeah.
Very nice.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi kuna kipindi ulikuwa na Unity Entertainment ambapo ulikuwa unasimamia pia kazi za wasanii, ambapo ni kitambo kidogo kabla ya lebo pia nyingi nyingi ambazo tunazoziona sasa hivi zilikuwa hazifanyi kazi.
Yeah. Sawa sawa. Ndio.
Uliona nini kipindi kile kuamua kutaka kusimamia wasanii, na je, safari ile ya kusimamia wasanii mpaka sasa hivi ilishia wapi, na vile vile kwa lebo ambazo zinafanya kazi kwa sasa hivi hapa Tanzania, tuko sehemu nzuri ama tuna vitu ambavyo tunabidi kuvizingatia katika usimamizi wa kazi za sanaa?
Ndio. Yeah, Unity wakati Unity ilianza 2008. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo I think nilivianza vilikuwa viko mbele ya muda I think, au wakati navifanya na mimi ambavyo nilivyokuwa naviona labda na kwa upande wa pili sasa wa shilingi ambao wasanii labda ilikuwa ni vitu ambavyo viko nyuma ya muda wao sana. Unajua, kwa hiyo kwenye swala la mikataba, jinsi ya kurani ile business inavyotakiwa kufanyika, ilikuwa vitu vingi ni vigeni. Umeona? Na vitu vikiwa vigeni na hata industry kwa ujumla unakuta watu wanaona kitu kama weird weird hivi. Alafu unakuta labda unafanya kazi na wasanii wa aina tofauti, kwa sababu kuna wale ambao nilikuwa nao main na kuna watu ambao nilikuwa nafanya nao kwenye kunegotiate kwenye show zao, kunegotiate kwenye endorsements zao na nini. Unaona, kwa hiyo unaweza kukuta labda mtu anamtaka Chege kwa mfano tu, lakini Chege anasema mimi siwezi kuongea business mpaka waje Unity.
Okay.
Kija Unity anakuja UI.
Unakuta client yule na anaona eh? Yaani kwa wakati ule ilikuwa kama kitu fulani kiko nani kidogo. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, tukaamua sasa tukae zaidi katika mambo ya matangazo zaidi. Yeah. Tukae, maana kumanage artist pia sio mchezo ujue.
Shughuli.
Unampigisha signature leo, kesho unamtafuta unasikia niko Mwanza.
Watu mambo yanakuwa ni mengi.
Na mpaka sasa hali za jinsi ambavyo lebo zetu zinafanya kazi unaonaje?
Oh yeah, by the way nimemiss your point eh.
Mpaka sasa hivi unavyoona jinsi ambavyo lebo mbalimbali zinafanya kazi unaonaje?
Yeah, inaenda inakuwa, inaenda zinakuwa, yani ni tofauti na zamani, lakini I think tukaze mguu zaidi, sijui kwa sababu.